Sio kitendawili cha Mbeya City. Sisi msimu huu mbali na kuwa na kazi kubwa ya kuitafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mfululizo, lakini pia tuna rekodi ya kucheza michezo 49 bila kupoteza. Hii ni rekodi ya dunia ambayo inashikiliwa na klabu ya Arsenal. Leo Young Africans kutoka Tanzania tumefikia rekodi hii. Ujumbe huu ufikie dunia, sio Arsenal peke yake. Ipo timu nyingine kubwa Tanzania inaitwa Yanga, imecheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Lakini kazi kubwa ambayo wanatogea ndugu zetu msimu huu ni kuiweka heshima ya Kariakoo. Wanatutosha kweli kweli. Walianza na KMC wakachezewa sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo. Wakaja Singida wakawachezea sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo. Mbeya City hawa mliwaona, waliwashindwa wapi hawa? Watu wepesi kabisa, wameshikwa sharubu kule Mbeya, tumelipa tena heshima ya Kariakoo leo. Kwa hiyo tuna kazi nyingi msimu huu, tuna kazi ya kushinda, lakini pia heshima ya kuitetea mji wa Kariakoo ambao mwenzetu anacheza sharubu. Hatujui kesho itakuwaje, tumuombee Mungu pia ajitahidi kule, kama atashindwa sisi tena polisi tunafuata kule kule, tutaweka heshima yetu ya jiji la Kariakoo ili isitokee mtoto mdogo kutoka mkoani akasumbua wakati Kariakoo yuko timu kubwa inaitwa Yanga.
Mechi tatu Mayele anafunga goli 7. Ina maana gani?
Ina maana kwenu nyie wachambuzi na waandishi wa habari ambao wakati Mayele hajafunga mlianza kusema ameshuka kiwango. Sasa anawajibu kwa vitendo. Mtuambie nyie mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao, watuambie wao.
Mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao.
Tulivyokuwa tunawaambia huyu Mayele ni Benzema wa Kongo, tulimaanisha Benzema kweli.
Naam.
Tulimaanisha mshambuliaji hatari nchi hii. Shida ni kwamba watu wakishaona mtu ana dread wanafikiri ni mshambuliaji kama Mayele. Hiyo ndio shida.
Naam.
Wengine ni rafiki zake kina Chege wanaitafutia maisha kwenye mpira. Watu wanawasajili. Sio kila mwenye dread ana uwezo wa Mayele. Huyu Mayele yuko peke yake, mshambuliaji wa daraja la juu ambaye anacheza Afrika. Bahati mbaya tu amezaliwa pale Kongo.
Ndiyo.
Angetokea Senegali huyu saizi Bayern Munich yeye na Mane wanazima pale juu.
Kabisa kabisa kabisa.
Semaji, tuambie kwa nini style ile ambayo umeshangilia leo isiwe ile style ya kutetema ambayo tumezoea kwa Mayele?
Tumefunga magoli mawili. La kwanza alilipa kwa heshima ya mji wa Kariakoo, la pili akatetema.
Ya, la pili
Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi mbili, kutetema na kuwalipia wenzetu. Ile style tamu tuirudie kidogo nini? Tuirudieni. Tuirudieni.
Turudie. Inatosha, inatosha, inatosha.
Style ina raha ishe. Hii style ina raha. Huja enjoy? Style huja enjoy?
Brother, wewe ni bosi wangu.
Mipango yetu mikubwa ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Kocha wetu mara kwa mara amekuwa akisema mpango wetu mkubwa ni kutetea ubingwa. Unbeaten inajitengeneza yenyewe. The more tunacheza, tunashinda, ndio rekodi ya unbeaten inajitengeneza yenyewe. Hatuamki sisi tukaja uwanjani kwa ajili ya kusaka rekodi ya unbeaten. Tunaamka kwa ajili ya kushinda mchezo, kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo unavyoviona vinavyoendelea sasa hivi ni focus yetu ya kutetea ubingwa mara ya pili mfululizo. Na hili inshallah kwa uwezo huu, nafikiri mmemwona Joyce Lomalisa. Yule ni Marcelo ambaye ameweka dread. Ni Marcelo mwenye bleach. Yule ni Marcelo mtupu. Joyce Lomalisa. Mmemwona Dickson Job. Mmemwona Khalid Aucho. Leo mmemwona tena Gael Bigirimana. Alikuwa anatupa zile pasi ndefu mita 25 30 zinafika kwa mtu. Sasa kwa ubora huu ambao leo hii Faisal hayupo, Morrison hayupo, Juma Shabani hayupo, Farid Mussa hayupo, timu inang'ara namna hii. Wakirudi hao inakuwaje? Sisi tuna hazina ya wachezaji wenye ubora ambao wanatusaidia kushinda michezo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengine waanze kujitafuta, haitokei bahati mbaya. Na kwa kuongeza, hizi jezi nyeusi ni maalum kwa watu wote wabishi mji huu. Mtu yoyote mbishi, mtu yoyote mbishi tunamwekea jezi nyeusi.
Mbishi yeyote.
Tukimalizana naye zinarudi wapi? Kabatini, zinaenda kutulia. Kwa hiyo kama kuna mbishi mwingine mtuambie.
Watuambie wao.
Kama kuna mbishi mwingine ligi hii mtuambie.
Kabisa.
Mpango wetu ni kuzitoa kwenye michuano ya kimataifa. Ila kama kwenye ligi kuna mbishi mtuambie, tutazitumia kama tulivyozitumia leo.
Kwa semaji, kwa namna ambavyo msimamo sasa hivi ulivyo ni kwamba hakuna nyie wa kuwatisha.
Sisi tunacheza kwa ajili ya kutafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mara pili mfululizo. Kama yupo akututisha, asitutishie Instagram, aje tutishie uwanjani tuone uwezo wake.
Vipi tena chief?
Sisi hatushindi tukiwa tunashinda labda tuko beach, tunashinda hapa kwenye pitch. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akatutisha Yanga, aje hapa, aje aombe mechi tucheze naye.
Chief unasubiri keki.
Wanasema ni Azam FC ndio ambao wanaweza kuwatingisha sasa hivi.
Azam sisi wanatingisha kwa sababu kubwa moja.
Naam.
Azam ndio timu pekee ambao ukiwa unaangalia mechi zao kwenye TV kama unaangalia live.
Naam.
Hazina marudio. Yaani goli likupita limepita. Unaweza kushtuka mara penalty mara wanashangilia au unaona marejeo. Sasa timu inatutisha. Yaani sisi Azam tunawaogopea hapo tu. Mechi zao ni kama live. Leta kile kidogo.
Namlisha bosi.
Leta kile kidogo.
Sio kama mshabiki, namlisha bosi wangu.
Leta kile kidogo, leta kile kidogo.
Naam.
Kwamba kuwa kileleni na unamfanya kazi sasa hivi semaji.
Kwa kileleni?
Unamfanya kazi Jessica Manji.
Washabiki wote wa Yanga hao ni familia moja.
Kabisa.
Wote hao unaona ni familia moja. Wote hao ni familia moja.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, na imebaki mchezo kadhaa kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuiombea dua timu yao. Tumefikisha michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Haitokani na ubora tu wa wachezaji peke yake au benchi la ufundi, lakini pia ni hamasa ambayo mashabiki wanakuja nayo majukwani, wanakuja kusupport timu yao. Imebakia Yanga pekee, ukitoa wale Azam wanaoingiza watu bure. Imebakia Yanga pekee ambao mechi zake watu wanakuja wengi na wanalipa kiingilio. Na watu hawa huyu Jesse wakimpima miezi minne iliyopita na kilo zake sasa hivi tofauti.
Imeongezeka kilo 20.
Yanga inaleta raha. Tuliwaambia sasa hivi Yanga tunataka tuigeuze iwe tiba ya matatizo yote ya Watanzania. Mtu kama una ugomvi na mkeo usibishane naye. Njoo uwanjani angalia Yanga.
Umlee mtoto wako.
Kama upeleki mtu akuletee huduma ya mtoto usibishane naye. Njoo uwanjani utasahau matatizo yako yote. Hiyo ndio Yanga nataka tuitengeneze ili kila Mtanzania ambaye anapata stress. Kuna watu nini ile stress eh?
Stress, yeah. Stress.
Watu wenye stress wote waje waitumie Yanga kwa ajili ya kupona.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.